من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وابصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Leo tukiwa kwenye siku ambayo kwamba haitakiwi Muislamu asijue siku kama ya leo. Yani tarehe iliyopatikana mwezi 17 wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tarehe ambayo kwamba katika Ramadhani haitakiwi kwa Muislamu awe haiyui tarehe kama hii, kwa mambo mawili. Kwanza ni kwa ina tarehe nzuri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili ni kuwa usije ukaenda ukawa huijui ukaenda ukaelezewa mengine ukayaamini. Wana Uislamu? Maona Uislamu? Uislamu dini ya kuua tu. Uislamu dini ya kupigana tu. Kulipatikana tarehe ya mwezi 17 kulitukia tukio gani? Kulitukia tukio linaloitwa Waqa'atu Badrin, tukio la Badri. Tukio la Badri baadaye likabadilishwa likaitwa Ghazwati Badrin. Kwa nini mwanzo itwe hivi? Pili, kwa nini ikabadilishwa ikaitwa hivi? Kwa sababu asili ilikuwa lengo si vita. Lengo si vita, ghafula kukawa ni zita. Kama mathalan saa nyingine mtasikia watu huko kulikuwa na mechi, kulikuwa kuna ngumi. Lakini mwanzo kwambia watu tumekwenda tuenda kuangalia mechi, nani na nani, fulani na fulani. Wakirudi kwambia ha, vipi mechi? Si mechi, ilikuwa ni ngumi. Umeona, ghafula le tukio likibadilika na jina lafanya nini? Labadilika. Tulikuwa tumekwenda kutembea bwana, kwenda kula upepo, kwenda kuangalia sunrise, kisha kwenda kuzama. Badala ya kwenda kutembea imekuwa kazi ya kuokoana. Sasa kila mmoja mkimbilia kumuokoa mwende. Sasa matukio sengine ukalisikia lina jina hili, baadaye ghafula mbona jina hili, mara jina hili. Kwa sababu kuna jina la sababu la msingi, kisha kuna na jina la mabadiliko ya matukio yaliyotokea. Kwa nini kutukia tukio la Badri? Badri ni sehemu nje ya Madina, haiko Madina, Lakini iko karibu na Madina. Yaani kwa yoyote ambaye kwamba Mungu atamjalia, Mungu atujalie twende Maka na Madina, na ukapata nafasi ukaulizia Badri ni wapi, utaona ule umbali wa Badri na Madina na umbali wa Badri na Maka, utajua kwamba watu wa Maka mbaa, wao ndio waliotoka mbali. Watu wa Maka mbaa. Yaani kama nyinyi hapa Mombasa na Mariakani na Nairobi na Mariakani, upi amemfuata mwendani wake wa Nairobi? Lakini ilikuwaje mpaka wafuatane? Ewa. Kwa waliokuwa na tarehe ya sera Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka wana ilmam, wana ujuzi hata ni kidogo, kwa kuwa Uislamu ulipokuja, yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotumilizwa na akapewa utumi, waloanza kuamini wengi wao walikuwa ni dhuafa unnas, ni watu madhaifu. Kusema kweli, mara nyingi kwa imani wanyonge wana imani zaidi kushinda matajiri. Tajiri mpaka apatikane na mtihani. Kwa nini? Kwa sababu asli ule unyonge na umaskini ni mtihani kwa ule mnyonge, yatosha kumpa nguvu katika imani. Yaani ukimwona maskini na hana imani, yuwa huyo wafaa kuitwa maskini nani? Jeuri. Yatosha, yatosha ile kuwa yeye maskini, hii maskini imbusti iweze kumpa yeye nini? Imani. Tosha. Sijui mmenifahamu hapa. Lakini tajiri angalia kila kitu nacho. Si umemwona Karuni alisemaje? Karuni aliambiwa, wewe ulikuwa maskini wewe, mimi wewe labda huniui mimi, huniui mimi, na wako wengi tena, wengine huja wao wenyewe wakakwambia mimi niliuza bajia, mimi niliuza zitumbua, mimi niliuza. Sasa kwa nini kuwasahau wale uliotoka nao kule nyuma? Umenifahamu? Yeye mwenyewe sengine ule wajua kukumbuka si ukumbuke kwa kutaja, ni ukumbuke kwa kushukuru kwamba kweli mimi nilikuwa pabaya, kwa nini leo niwakumbuke niwasahau wale ambao kwamba tulikuwa nao tukiishi nao katika hali mbaya kama hii, leo mimi nawatenga, leo mimi nawanyanyasa, leo mimi nawadhulumu, leo mimi nawapokonya. Manake mara nyingi utakuta maskini tajiri mbaya ni ule alokuwa zamani maskini, sasa akawa. Hawa ndio matajiri wabaya sana, si wote, lakini mara nyingi tajiri mbaya ni ule ambaye kwamba alopigwa tochi, hakuinukia kwenye yua, ile tochi aliona ghafula, basi huyu mara nyingi ndo huwa na kiburi. Ndo kina Karuni. Karuni hakuzaliwa kwenye senti. Karuni alizaliwa kwenye umaskini, lakini Mungu akampiga yua. Alipopigwa yua akawa na kibri, akawa usema innama utituhu ala ilmin, mimi nimepewa kwa elimu yangu, mimi nimepewa kwa bidii yangu, mimi nimepewa haya mali nimeyapata, sikupewa bwana, mimi nimeyapata, mimi nimesumbuka, mimi nilikuwa silali, mimi nilikuwa si. Kuna wangapi waliosumbuka zaidi yako wewe hawakupata? Mimi nampa challenge kila tajiri ikiwa ataka kuweveka, hebu angalie kulia, kushoto, mbele, nyuma. Hakumbuki kwamba kulikuwa kuna watu wana bidii kumshinda yeye na hawakutoboa. Si bidii yako ilikupa wewe utoboe, ni Mungu ametaka kukupa ili akuangalie. Si bidii yako, ni Mungu ametaka kukupa akufanyie mtihani. Je, utakumbuka?
Kata, kata, kata. Kata hapo uingie tena mpya. Sasa kwa kuwa walioanza kumwamini mtume ni wanyonge wengi, wale mabwanyenye, ikiwa mtakwenda hoko, maona haya yako mpaka leo, tofauti yalikuwekwa kwa njia ya dini. Ikiwa utakwenda kwa hoko, tutakubania uchumi wako. Kama ulikuwa una pesa utatupa sisi, kama ulikuwa nini utatuachia sisi, kama nini tutakula sisi. Haya yako na haya watu wameyatukua kwenye sera ya Bwana Mtume swalla sallam, na leo hutumiliwa sisi tena Waislamu sisi sisi, ikiwa ni iktisadian economy, ikiwa ni siasian kipolitics. Tatizo waliokuwa kwenye siasa huiona wao waiwa siasa, kumbe hawezi chochote katika siasa. Hakuna hodari kwa siasa kama atakaye kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisikie, usisikie, kwa sababu hakuna njama za siasa ile utazikuta katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuweko. Wakawa wale wenye kupokonywa kama tuonavyo, kuna baadhi ya nchi chama chikitawala utasikia ule huangushwa kiuchumi, ule hunyanyaswa kiuchumi, ule ndio hayo hayo. Kulikuwa na watu na biashara zao, waliposilimu tu wakaambiwa, je, tanasaluk, ulikuja hapa wewe maskini koko, huna chochote, leo umepata, leo umekuwa nini, kisha waunga chama kingine, wewe una wazimu, tufikiri tutakuwata sisi? Hatukuwati. Yule bwana ambiwa, nikiwapa hizi muda hiyo nzenu mutaniata huru nipate kufanya ibada kwa makini. Maana kesa nyingine mtu hubidi usacrifice kwa kila ulionacho upate ile peace of mind, upate ule uhuru wa kufanya ibada. Weka flight mode. Si kwa kutaka, lakini utaangalia thamani. Hili kero la kukerwa kila siku, mara wetewe kitengo hichi, mara kitengo hichi, mara kwa lipi? Si senti, si ni nyumba, tukueni. Wakapokonya Waislamu mali yao mengi sana. Lakini hapa sasa, hapa jamanini, hapa jamanini, hapa ndipo yatuonesha kiongozi atakiwa awe vipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ayajua haya kwamba watu wangu wamepokonywa zao, wenye kupokonywa mali, wenye kupokonywa mashamba, wenye kupokonywa nyumba. Bado alikuwa nalo kwenye fikra, angojea, ana timing tu aipatilize ili awarudishie hawa wafuasi wake mali yao. Maana kiongozi ni yule akipata uongozi, kitu cha kwanza ataka kujua watu wake walipokonywa nini, kabla hujawapa mwanzo waregeshee. Sijui mmenielewa hapa? Wewe umeingia katika uongozi, kabla hujaingia katika uongozi ulikuwa ukituelezea sisi, najua mna matatizo ya ardhi, mna matatizo ya makaburi, mna matatizo ya maji, mna matatizo ya nini, mna matatizo ya nini. Unasema ah, huyu mashallah. Yaani kuna matatizo hata sisi hatuyajui kushinda wao. Ilikuwa ya kwanza, priority ya kwanza, matatizo ya kwanza utatue ni kile nilopokonywa mimi, unifanye nini? Uniregeshe kile nilopokonywa mimi kwanza, uniregeshe kabla hujanitafutia kingine. Sijui mmenifahamu hapa, kwenda na mimi hapa. Wewe unataka kunitafutia kingine, mimi nina changu, kila nikipita ukiona hukaliwa na mwingine, huvaliwa na mwingine, hulaliwa na mwingine, hupandwa na mwingine, wewe unaambia mimi sijali, mambo yatakuwa mazuri, mambo niregeshe hichi changu. Mimi mwanzo niregeshea changu, baadaye hayo mengine baadaye. Mwambie inua. Mmenifahamu ha? Mmenifahamu hapa vizuri? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kwenye bongo lake, hawa walipokonywa, wewe mimi sina Mimi hakutukua chochote, mimi sitaki chochote, lakini nataka kurudisha haki za nyie. Hamuko na mimi, hamuko ha? Jamanini, sikilizeni kwa makini. Ukielewa hili tukio ndio utakwenda kupambana na mtu akwambie nyi Waislamu mbaya, nyi Waislamu mlitoka mwenda kumpokonya Abu Sufiani mali yao, nyi mmekuwa mahaijaka, mkuwa mahaijaka, mmekuwa Waislamu mashifta, si mashifta eh? Lakini kabla hujajua kwamba Mtume alitoka kwenda kukomboa kuyashambulia msafara wa Abu Sufyan, lakini lipi lilomfanya Mtume shifta? La hasha. Mwajua mashifta? Kama hamwayui, Mungu ajalie msiwayue. Tuateni sisi walotutesa, wakitutweka, wakitutua. Sasa walipokuwa wamepokonywa hawa Waislamu haki zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama zake wapi? Mtume amehama wapi? Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ingawa uko Madina, ajua hawa jamaa zangu kule Maka wamenyang'anywa, nitafanya vipi mpaka mimi nikomboe yale mali? Makureshi walivyokuwa na jeuri, yale mali walioyanyang'anya wakasema haya mali ni mingi, kwa nini tusiyafanyie biashara? Jamani, hakuna mambo kuweka benki utakuja pata sijui mahitaji hiyo interest. Ukiekacho hakizai hata katiti, kile kile utakuta kile kile tu. Kwa nini tusifanyie biashara? Sawa, wakampa Abu Sufyan. Ya Abu Sufyan, haya tukua haya mali umfanyeni, nenda nayo wapi? Sham. Nenda nayo kayafanyie biashara utuetee. Twataka nini sisi? Faida. Kweli Abu Sufyan, msafara watu 40. Msafara watu 40. Yaani ukiambiwa msafara watu 40, jua ni msafara mkubwa sana. Wakaondoka. Mtume swalla sallam sasa akapata. Ujue huyu Mtume swalla sallam alikiishi vipi yani jamanini. Mwendo wa Maka na Madina ni siku 8. Kwenda Sham ni mbali zaidi. Sham yani nikikwambia kwa lugha ya sasa, ima ni Syria au ni Jordan au Palestine au Lebanoni, hizi nchi nne, au Iraq ya tano. Hizi ndo zikiitwa Sham. Endao sehemu hizi yoyote uambiwe ameenda Sham. Mtume alijuaje? Mtume alikuwa kwa anatafuta nafasi gani ajua hao watakwenda msafara? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alieleza liilafi Quraish, liilafihim. Ehe, ni kitu gani walichokizoea? Rihlata shitai wasaif. Mwenyezi Mungu katika hii sura aelezea ubaya wa kuzoea starehe, ubaya wa kuzoea neema, kwamba mwanadamu si kawaida kuishukuru neema aliyozoea. Hebu tuambeni kweli, sisi Waislamu tumefunga hapa. Kuna mtu alioinuka kana si haba huona huko? Hakuna hapa msikitini. Huko haya nimpe 100. Sasa yao anene tu alipoinuka akafungua macho, alhamdulillah, kumbe naona bado. Si kawaida mwanadamu kushukuru neema aliyozoea, lakini akiinuka tu akagongeka, kisha ai, kile ito limemtia wasiwasi, mke wangu jito sijui imefanyika nini, mke wake inshallah una neno, kisha si haba laona, alhamdulillah alhamdulillah. Umeona sasa? Umeona? Au ameinuka ai, amepindwa mishamu, huyo mishamu mishipa ile, sijui wa madaktari hawahisi mambo ya mishipa, mshipa umeingia hawezi kugeuka huku na huku, nini amepindwa hawezi kuzunguka, mara akatauka au akatoka na riahi. Sikutungia mmetia kitu hasa akhira ilikuwa. Sasa yao tanena nini? Alhamdulillah. Simeona? Ni nadira mwanadamu kushukuru neema aliyoizoea. Siku zote sisi hushukuru neema ambayo kwamba ima imerudi au umeipata ni mpya.
Na uchampionship wewe kuitwa actor ni kumshukuru Mungu kwa ile neema ambayo kwamba siku zote waendelea nayo. Umekwenda chooni ukiketi, chembe watu wa kwetu dholi hata kwa gea. Hushuka tu jari moya. Hutosema alhamdulillah, lakini wende uwe hujawishi, henda huku ukirudi huku zegea choo, henda huku hakupatikani chochote mpaka ukipatacho, mpaka upatapo, oh, alhamdulillah, kijasho chembamba kimefanya nini? Umeona? Siku sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakumbusha Makureishi, enyi Makureishi nyinyi hamtaki kukumbuka neema, mlikenda huku mkirudi hamfanyiki lolote, hakuna hijacking, hakuna lolote. Alhasili tutakalo kwamba hapa kulikuwa mna msafara wa kutoka Maka ima kwenda Sham au kwenda Rome. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hili tukio, wa idh ya'idukumullahu, kumbukeni nyinyi Waislamu Mungu alipowaahidi nyinyi ihda taifataini, moja katika makundi wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari Abu Sufyan ameenda Sham. Sawa, mwatende. Na angalia raha, angalia strategies ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walichukua pesa za Waislamu. Mtume alipata habari kwamba wametoka na zile pesa waenda kufanya nini? Biashara. Kwa nini asende wakati wenda, aje wakati warudi? Waache waende wakatufanyie biashara, wakirudi tutapata na. Wana tulikuwa hodari. Yuko mtu ambaye kwamba ni hodari kwa mipango kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuatane mbali kwamba ulikuwa success au haukuwa successful, lakini ile mpangilio, manake tungezitukua zile pesa ingetubidi tena sisi tufanye tena trip ya kwenda. Waate wende wafanye kazi ya bure. Sasa ujue Mtume ashapata habari sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Abu Sufyan ashatoka Sham warudi zake Maka na hana budi atapita ndia karibu na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa atangaze, jamanini, yei hoyo Abu Sufyan na pesa zenu hivi hivi, na pesa mimi hazinihusu, lakini dhulma mliofanyiwa nyinyi nahisi kama ni dhulma mmefanyiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kuambia hanendeni, twendeni, mimi nitakuwa mbele, mimi nimepokonywa. Mimi sikupokonywa. Lakini ndio kiongozi atakiwa namna hiyo. Tena twendeni, tena tutaona namna ya kwenda. Sio mtu atuambie twendeni kwenye maandamano, sisi tuko kwenye twenda kwa miguu, yuko ndani ya gari, mrongo huyo. Kama kweli kusie gari, sote twendeni, ima gari sote tupande. Huyu kiongozi jamani, wateni kwa dawa sisi Waislamu. Sisi Waislamu ni ajabu kudanganyika, ni upuzi na upumbavu Muislamu akidanganywa, kwa sababu ameata kumsoma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ni kiongozi, asema lakini ni heshima, ni mheshimiwa. Sasa wewe waogopa nani? Kwani utaongoza malaika? Si utaongoza watu? Ajabu wa wewe kiongozi wataka kuongoza watu na hucha watu, yatakuwa hayo? Sijui mmenifahamu hii lugha. Wewe ni kiongozi, wataka kuongoza nani? Na hakuna watu unaoogopa kama watu. Sasa vipi? Sikete nyumbani. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye sherehe hapa Mombasa na kiongozi mmoja, sina haja kumtaja. Alikuwa yeye Kaganjoni, na hiyo shughuli tumeenda ni Kibokoni, na mimi jirani na yeye. Si kwangu, yani hapo niliposhukia jirani na yeye. Nikimaliza nikamuuliza, boss, ukimaliza hapa uenda nyumbani? Nikamwambia basi utanipa nami lift, mimi najua viongozi watembea na miguu. Akaniambia lift gani? Nikamwambia kwani umekuja nani? Akaniambia nimekuja na miguu. Na utarudi nani? Na miguu. Basi nikamwambia tatu kwa tuktuk. Akaniambia tatembea. Mimi mwanzo kaona huu kingili. Unajua maana kingili? Bakhili yani. Wabarao itachonda. Chonde. Huyu chonde huyu. Si ndio bakhili chonde eh? Chonde huyu. Lakini sikutaka kuhukumu mimi.
Tukipokuwa tutembea, mimi nikamuuliza kwa nini wapenda kutembea na ni usiku hunu na wewe? Akanambia kwanza napenda kujua mji uko vipi, kuna matatizo gani, kuna mambo gani yaendelea ndani ya mji. Pili, niogope nini katika kutembea? Mimi kazi yangu nawatumikia watu. Ukiwatumikia watu kweli watu watakudhuru? Kama kweli wewe watumikia watu, kweli kuna mtu atakupangia madhara? Hao atakuwa hana utu. Kambe lakini pengine kuna wanaokutukia. Ambaye basi anayekutukia hata kwenye gari atakudhuru. Mimi sina time ya kumwogopa mtu. Mimi kazi yangu ni kutumikia watu, na sitoweza kuwatumikia watu ikiwa mimi nitaitenga na watu. Mpite na gari hakuna yuao mimi. Nini akhi dharubu hizo? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia, atangaza sasa, haya jamanini, mali yenu mulopokonywa Maka, hayo na Abu Sufyan, Mungu amewaletea karibu. Walam yazim, hakulazimisha yani haya, pamoja na kujua kuna baadhi ya watu wako mashamba. Zamani biashara kubwa ni mashamba, watu wengine wameenda zao mashamba hawako. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atoe hii information kisha ambie tuwasubirini na wengine waje. Waliokuwa tayari tutokeni. Na kulikuwa na kaida kabla hajaja Mtume. Hii ni kaida ya Waarabu wote. Kabla hajaja Mtume, hii ni kaida ya Waarabu wote. Wakitaka kutoka kwa jambo lolote, mwanzo lazima wafanye nini? Wakutane, kuzungumzwe, kupeana information. Kama kuna sherehe zataka isherehekewe, yani tufanye hafla kwa ajili ya kule. Ikiwa nyinyi kumbuka zamani tu kama timu yataka kuteza, yenda kuteza mathalan, kuna ile ligi ilikuwa ikiitwa mathalan watu Amu, kuna ligi ya Amu, lakini katika ligi ya Amu kuna timu ambazo kwamba ni maarufu kama Diploma, Jozi, zikateza Mombasa, kwa muhitaji ile professional sasa wakitaka kuondoka wale watasindikizwa nini? Timu yetu ndio kuteza Mombasa. Umeona? Haya kuna maana yote. Zamani watu walikuwa kwa maana kuteza kwao kukubwa ni ghera, ndio walikuwa wakipata humaliza ghera. Sasa hakukufanywa jambo kama hili. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuendi kujionesha, sisi tuenda kutukua haki yetu. Walojitolea ni watu 314. Riwaya nyingine nasema watu 313. Angalia, subhanallah, hii idadi ya 313 mpaka Mungu pia ameijalia ina siri. Lau wewe una watoto au mke au mume hakusikilizi, au una dhiki ya jambo limekusama moyoni, huna raha, ukasoma Alam Nashrah mara 310, Alam Nashrah mara 310, na kila mara baina mara 10 ukamuomba Mwenyezi Mungu akupe ukundufu wa roho yako, awaongoze watoto wako, amtopoe mke wako au mume wako. Humalizi hii idadi, utapata jibu. Kazi kwako, kama utakwenda kujaribu au kama utakwenda kuamini. Wakatoka hawa, wakakusanyika watu 310, lakini hawa walokusanyika, Mtume tangazo hili alilitoa akiwa Madina. Ikawa kuna muhajirina. Muhajirina ni watu gani? Ni watu waliotoka Maka wakaja wapi? Watu 83. Nataka mtu hapa ayua hesabu ashike. Muhajirina watu wangapi? 83. Ansar ni watu wa Madina, lakini Ansari Walikuwa wana grupu mbili. Siku zote ukitaja Ansar ushataja grupu mbili, ima grupu la Aus au grupu la Khazraji, kwa sababu wenyewe walikiishi Aus wakiishi kivyao. Kama hapa Mombasa kuna Wajomvu na Wachangamwe, si ndio? Wakiishi hawa wote wako Mombasa, lakini utasikia sisi Wajomvu, sisi Wachangamwe. Wanaishi Wajomvu waishi kijomvu jomvu na Wachangamwe waishi kichangamwe. Si kuwa wana ugomvi, lakini sisi ni Wajomvu na sisi ni Wachangamwe, na hawa sisi ni Ausi na sisi Khazraji. Kwa sababu linalotokea lolote ajue, tujue alifanyiwa ni Ausi au alofanywa ni Khazraji, alofanya ni Ausi au alofanya. Ingawa ulikitumika ubaya sana Ausi na Ukhazraji kabla ya kuja nani, kama unavyotumika hivi sasa, haswa kwa kupitia wanasiasa. Wale Wajomvu wataka wao tu, wale Wabajuni wataka wao tu, wale kuna nani wataka wao tu. Hakuna kitu hatari kuingiza katika jamii kama ukabila, hasa ukiipata ile jamii haikupata malezi ya kiimani, kitu ukabila. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikihisabu akasema, waman qatala hamiyatan, yani kuna watu walikuwa hawapigani ni jihadi, hupigana jamaa zetu, hupigana na ambao si jamaa zetu. Sikubali, mimi si Muislamu, lakini wale wanaopigana na Waislamu, Waislamu jamaa zangu, nitakufa kufa kupotopona, mimi nitasimama na Waislamu japo mimi si Muislamu, lakini wale Waislamu ni jamaa. Kitu kibaya sana, kitu hatari sana. Na hakuna nchi iliyoendelea ila utakuta sababu ya msingi hawakuliweka lile neno la kabila, hawakuliwekea mstari. Na hakuna nchi, hakuna mji, hakuna sehemu ukiona hawaendelei, jua lile jina la kabila. Na hakuna kabila litakalotawala kwa ajili ya ukabila ila kuna siku litaanguka, la mahala, hakuna budi. Hakuna kabila litasimama siku zote ndio liko juu, hakuna, haitotokea katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu. Kwa ulimwengu wa Mwenyezi Mungu kitu ambacho kitabakia ni chiko juu siku zote, wa kalimatullahi hiyal bas, kalimatullahi hiyal ulya. Lakini kingine chochote lazima kuna siku kitaanguka. Sasa Aus na Khazraji, Aus walikuwa ni watu 61, ukiweka na wale 83 kazi. Tushike simu bwana, tuangalie katika calculator, usiingie kwenye calculator. 142, 144. Haya, Khazraji walikuwa 170, 313, watafuta tena, watafuta 314, 314, 314. Mimi hapa jumla mwanzo nimewapa jumla, nimewapa mbili, iliyobakia mmewetea moja, jumuisha tukakamilisha tu hapo. Sasa tukisema ni 314, kuna riwaya yasema ni 314, nimekwambia kuna riwaya yasema 300. Sasa ikiwa ni 313, punguza utakapo katika hawa, lakini usimpunguze Muhajirina. Basi wao wenyewe katiti na wewe utakwenda kuwapunguza, punguza hawa Khazraji. Uelewe kwamba lengo ni kwenda hawa wendao kuwasaidia hawa. Tutajuaje wenda kuwasaidia? Sikiliza, farasi waliotoka nao ni wawili tu, watu 313. Farasi waliotoka nao ni wangapi? Kweli Madina hakuna farasi la wawili la, lakini hawa hawatoki ni zita jamanini. Hawa watoka ni kwenda kukomboa haki yao, ni kurudisha haki yao. Ngamia ni 70. Fikiria farasi wawili, Kwenye watu 313 wamebakia watu 300 na ngapi? 11. Ngamia 70 toa na watu 70 katika 311 wamebakia wangapi? Huko kutoa. Wajua kule Yemen kulikuwa kuna kabila halipendi ukimwambia toa, yeye apenda kumwambia shika, yaani nipe, hakuna. Yeye kutoa kwake hakuna kabisa, yeye kwake ni kufanya nini? Hawakubali neno nipe. Neno nipe hakubali. Yeye neno akubalio ni nini? Shika. Sijui umefahamu? Shika maana yake nini? Shika maana yake nini? Pokea. Nipe maana yake nini? Toa. Sasa wao neno toa kwao hakuna. Siku moja akaingia kwenye shimo, kila mmoja akija nipe mkono, hatoi. Kila mpaka alipokuja kwenye kabila lake, alipokuja akamwona akamwambia shika mkono, na ndo akapokea. Wewe atakutolewa kwenye shimo, hata kama niko kwenye matatizo, jambo la kuniambia mimi toa hakuna huku. Sisi hatulitaki. Sisi tu jambo tulitakalo nini? Pokea. Sasa pokea, ndo akaupokea ule mkono akatolewa. Lakini wale wangekakana naye mpaka asubuhi, lete mkono, hawana kitu, lete wao. Nipe hakuna. Hakuwayui kitu nipe, wao wayua tukua. Sasa tumebakisha ngamia 310 na ndio 311. Ukitoa ngamia 70, ukitoa 70, 241. Sasa watu 70 wakiwa wamepanda watakao kutembea kwa miguu watu wangapi? Lakini sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakukubali maadamu msafara ni mmoja, haitakiwi kuna fulani apande fulani asipande. Tuko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa habari ya kuwa yataakabuna fi kulli thalathin ba'irin, kila watu watatu ngamia. Yani sisi mathalan tutoka hapa twenda Malindi, mmoja apande hapa mpaka wapi? Tuseme hapa mathalan mpaka Zipingo, mwingine Zipingo mpaka Tezo, mwingine Tezo mpaka Malindi. Tutakuwa sote tumeshirikiana, tukushirikiana sote sote. Tena na yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatoka kwenye fungu na vijana wawili, vijana si watu wazima, vijana. Tena hakusema nyinyi wenyewe chagueneni, kila mmoja wajipange watu watatu. Sasa wewe na bahati yako, ukipambana na kina mzee Ngao huna budi utamwatia. Sasa ukimwambia nende, yana magongo, si umemwonea? Umemwonea kumwonea? Lakini kila mmoja ana bahati yake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni yeye na Sayyidina Ali na mwingine nitamtaja jina, maanake wengine wanasema ni Marthad, wengine wanasema jina lingine, lakini tutakutajia. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kuna amiri jeshi huyu apewa bendera. Hii bendera ikienda hivi ninyi lazima mfanye nini? Na hii bendera ikienda hivi lazima muifanye nini? Captain huyo anaitwa captain, si ndio anaipeleka ile timu? Akapewa Mus'ab bin Umair. Ya salam. Ya akhi, jamanini, Uislamu ni dini yatufundisha anayestahiki majukumu afanye nini? Apewe. Mus'ab hajafika miaka 22. Fikiria hapo kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar, kuna Sayyidina Uthman, yani kuna wazee wazee tele. Mus'ab bin Umair ni kijana hajafika miaka 22, na ndio msafara wa kwanza Mtume anaofunga.
Lakini hatuangalii, si tuangalia experience. Astahiki mpe, si ungempa Sayyidina Abubakar? By the way, yani turudini nyuma. Je, huyu Mus'ab aliathiriwa na kwenye hayo mali? Pengine sengine anaweza kumpa mtu miskini, ukimwangalia huyu ndiye aliyomwathiriwa mkubwa. No, la, Mus'ab hakuathiriwa chochote. Maanake Mus'ab ni katika wale wana wa Kimaka kindaki. Mus'ab aliinukia, hakumdiriki babake, alimpata mama. Mus'ab ni katika vijana ndani ya Maka, ilikuwa hakuna anayekuwa ni modelist zaidi ya Mus'ab, hakuna mwezao. Sijui mmenifahamu hii lugha. Saa ingine hapa waweza kumwona mtu ukasema fulani mashallah, simu itokayo, lakini kwambia kwenye viatu hana choice. Lakini kuna mtu ukimwangalia kiatu ndicho, ukimwangalia suruale ndiyo, ukimwangalia t-shirt ndiyo, ukimwangalia saa ndiyo, ukimwangalia chepeo ndicho. Yani ni modelist bimaana alkalima, ndiye Mus'ab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusu Mus'ab, walakad kuntu, mimi nilikuwa nikimwona, yatabakhtaru fi mashihi, akitembea anajitamba, yuatamba, yani sio yeye yenye senti, mtu ana senti na hapo hajaamini, hajamwamini Mwenyezi Mungu. Mus'ab alikitembea, yani ataka saa ionekane. Yani kuna watu kwa kukosa akili. Sasa wewe uketi usema umeona saa hii milioni 20, hebu niambia milioni 20 kila siku uzangaa shilingi 10. Si kukosa akili wewe ukielezea mimi na saa milioni 20. Umeona kiatu hichi? Kwani hicho kiatu ukisimama hukupeka? Na hendo kwa pambana na dharubu mbio ukakiata hicho kiatu hakikusaidia. Hata mtu akakutia makofi hakisimami ngaki kakunda ngumi. Na hata kumpiga mtu hakina thamani. Yaani kuna vitu hufai yani siku wanamsema wanakwambia usivae kitu ikawa kisha wewe ndio umekuwa rahisi kuliko kile ulichokivaa. Vaa kitu uhisi mimi nina thamani kushinda kichochote kilichoko ndani ya mwili wangu. Hakuna kitu kilichoko ndani ya mwili wangu kina thamani zaidi ya mimi. Lakini wewe utakuwa hofu yako, mimi kofia ina nini? Ile kofia mwijui bei yake. Yani wewe ushukuru kwamba wewe umezuka salama, wangekuiba wewe basi. Wakatuatia sio kofia tukaenda nayo. Sasa Mus'ab bin Umair ni kijana alizaliwa kwao peke yake na akawa ameatiwa mali, akaja akasilimu. Aliposilimu mamake akamwambia, hey, chagua moja, Uislamu au mimi? Akamwambia mimi nimeshachagua Uislamu, toka nyumbani. Tatoka. Akapokonywa kila kitu Mus'ab, kila kitu. Just imagine, ufikirie bwana, siku umepokonywa simu tu ukasema nitapata mara, kila unachokijua wewe alipokonywa huyu Mus'ab, hakuathirika. Mtume swalla sallam akamtoa kumwona ni kijana ana akili, nenda Madina. Ambasada wa kwanza katika Uislamu yuwatumwa ni Mus'ab bin Umair, ende Madina, mtoto mdogo, lakini twamjua ana akili, na hasa akienda Madina pia ile saikolojia yake itafanya nini? Itapanuka na atatulia hapa, akiona vile maisha yalikuwa mengi kiishi, watu walivyokuwa wakitambua. Leo nguo ni hiyo hiyo kila siku, kauka nkuvae. Unajua maana kauka nkuvae? Yani wewe usiku wakati wa kulala utaivua uifue, asubuhi upatilize mapema upate kuivaa, huna nyingine. Mtoto kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ndio utapelekesha timu yote. Angalia Uislamu. Leo mtu atakuja mwanzo angalie CV, Originality Lamu. Takiwa amu sisi hapa. Yahi afaa hafai. Hebu angalieni hii ni list niliyowatajia. Watu wa Maka na wa Madina wengi.
Watu wa Maka na wa Madina wengi wa Madina, la kwanza. Watu wa Madina kuna Ausi na Khazraji, baina Ausi na Khazraji wengi Khazraji mia na ngapi? 70. Tuko ilikuwa itakiwavyo hawa wana voti nyingi tutague katika, lakini Uislamu hauendi hayo kwamba hawa wengi si ndio lilokutagua sana. Sasa kama nyinyi nyote kazi yenu kuja kuvoti tu, hamuna lolote mwaweza kulitopoa. Kwa nini tuwape? Jamani, ni uwingi haustahiki kupewa, uwingi wastahiki kushukuriwa, lakini kupewa ataka apewe mwenye mengi. Mumetuletea watu hawajui lolote, hawatambui chochote, la yaarifu kuu wa mbui, hata kuu na buu hajui ni kipi tofauti yake nini nini. Si tulito kura nyingi ulizipata kwetu sisi, ndio, asanteni, Mungu awabariki. Lakini nyinyi si watu, nyinyi pambeni na tindo za mawe tu. Kila mtu lazima akubali ile posti ambao amewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alituumba tofauti na akatuumbia kazi tofauti tofauti. Kuna watu Mungu amewajalia kazi yao wao ni kuvunda mawe tu, tutake tusitake, huo ndio ukweli. Wewe ukimwona ukasema huyu akisimama mbele ya jabali atalirarua baba. Na kuna watu ukimwona licha kurarua jabali hata mbao hawezi kuikata. Huyu Mungu amempa nguvu katika mwili, huyu Mungu amempa nguvu kwenye khalas. Angalia Wachina, Mchina ukipata mrefu kama miujiza, lakini ni warefu kwenye akili, ni wafupi katika mwili, lakini kwenye akili wametoboa. Lakini utaliona jitu refu halisi lolote, na Mungu pengine akajalia akapata wazuka na wainga wakawa humlipa senti ulipo kwani kwa ajili ya ule urefu. Huyo tu hakuna Mungu alichokiumba hakina maana. Kuna ileo kuna mtu hualikwa mastudio akenda mtu mrefu na mtu mfupi, ule mfupi sura alivyokuwa mfupi amekaa kwenye hii sati ya mguu, kwenye mguu ndo amekaa. Ule akitaka kuzungumza naye mpaka mpigie simu, sura alivyokuwa mrefu, na hulipo wote. Kwani wewe unalipa ulifanyalo? Mungu amenipa huu fupi, nitaka huu fupi wangu nilipwe. Mungu amenipa huu urefu, huu urefu wangu nitakafanya nini? Wewe nenda pale Dubai, kuna mtu ana masharubu yamesikilia huko, kupiga picha na Vincent, ati ana masharubu, keti nayo basi tu. Mungu amenitunuku neema nilionayo ni hasharubu. Hele sharubu lina faida gani wewe? Na ndio mshairi akasema hikma za Mungu, mbwa hulala ameshiba, simba hulala na njaa. Hele ukilika kilini mbwa ule tena bukhair wa 50 fi qarari maki, na simba ule na njaa. Ndio utakao ujue. Wazuka wainga hulala kwenye nyumba kubwa kubwa, wenye elimu hulala ndiani. Subhanallah, subhana muqaddiril arzaq. Ujue lazima ukubali mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mus'ab bin Umair ndo akapewa ukapten. Kwa kuwa grupu ni mbili, Muhajirina na Ansar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatagua wenye kuwasimamia Muhajirina atakuwa Sayyidina Ali, na wenye kusimamia Ansar ni Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alikuwa na miaka 22, mtoto mdogo pia. Sayyidina Ali mtoto mdogo, hata hayaoa. Hii yatuonesha jamanini, lazima tuangalie kuna mahala utu uzima haufai. Mahala kama hapa, mahala kwa takana shabab. Ustaz Dasani Allah yarhamu, nakumbuka kulipoanza masala ya PK alinena ni muhimu hazijana tuwa yeye, sisi hatuwezi tena kurusha mawe wala kusimama mbele ya mtu kwamba takbir. Hata sisi kama wanazuoni kazi yetu kutoa, lakini habarobaro ni muhimu tuwashike. Hawa ni wanadori kubwa katika Uislamu. Sema mwenye dori sisi mashekhe, kuna dori la kutupa mawe, shekhe ataliweza wapi? Shekhe dori la kutupa mate hawezi. Umeona? Kujua kugawanya mahamu.
Zile shughuli, zile kazi, kila mmoja umweke kwenye position anayostahiki. Angalia Mtume swalla sallam namna gani anagawanya position. Kisha baada ya kugawanya akaweka Mtume swalla sallam, subhanallah. Unajua vita vya Badri ndio mambo mengi watu waliyasoma kutoka huko. Alimweka winga, right winger na left winger na central midfielder, alafu na defender. Subhanallah. Yani ukija ukiangalia hizi system za mipira sasa zote utaona zilitoka katika mpangilio wa vita vya Badri, na hakutoka kwa ajili ya vita. Lakini sisi tutembeapo lazima tujue winga ni nani, na tunataka winga ambaye kwamba yeye atakuwa akioverlap, yuenda akirudi. So tu mambo humpita hata hayui. Wakati ukataka kutolewa ripoti mbele uko wewe, wakati wataka kutanabahisha watu nyuma uko wewe. Yani tunataka mtu ambaye kwamba ataweza kuoverlap. Unaona? Angalia, angalia, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa makini. Na Mtume alikuwa na tabia sallallahu alaihi wasallam, akikuwa na hamu ya kutoka kwenda mahala, wara li ghairihi, jamanini, hey, twendeni Voi. Kumbe hendi Voi, hata kwenda Marekani, lakini waweza kwenda Marekani, waweza kwenda Voi bila kupita Marekani? Yawezekana. Sasa sisi fikra yetu, twenda Voi, sijui kuna nini. Mtume hataki Voi, lakini haiwezekani ile ndia mimi nitakao kwenda lazima tutaipita. Hasemi urongo. Yaani saa ingine mtu akwambie, Ustadh, wenda Wamu? Sikumwambia mimi sendi Amu, ndao Malindi. Mnaweza kwenda Amu bila sipite Malindi? Maana kuna watu wengine mababajo tu, ataka kujua tu, nenda Wamu kuna nini? Basi kunataka kujua tu. Akhi, takiani wewe kunijua? Sawa. Saa ingine usimpe mtu maalumati yako mengine si lazima yajue. Wenda Nairobi, ndio Mtito Andei. Utakwenda Nairobi bila kupita Mtito Andei? Au uenda kwa ndege, wenda Nairobi, ndio ile airport iko ani Jomvu ni Changamwe? Airport ya Mombasa iko Jomvu, iko Changamwe? Nyinyi kama nyinyi hamuiui. Haya, Port Reitz iko Jomvu, iko Changamwe? Iko Changamwe? Haya. Sasa wewe mwambie tu mimi nenda Changamwe, umekosea. Nenda Port Reitz, umekosea. Waweza kwenda airport usipite Port Reitz? Yaani sema mahala haiwezekani. Mathalan, wataka kwenda Tanga, ustadh, wenda Tanzania, nenda Likoni. Maneno rongo? Ni maneno rongo? Siwezi kupita kwenda Tanzania ila nipitie wapi? Ingawa sasa kuna hiyo ndia nyingine hiyo, tuiate tusitae. Kuna hiyo ndia nyingine hiyo. Lakini kawaida tumezoea enda Tanzania upitia wapi? Likoni. Ustadh, wenda Malindi, nenda Kisauni. Nitaweza kupita ndia Malindi bila kusipita Kisauni? Haiwezekani. Yawezekana? Kuna hii ya huku. Wewe nawe hii mimi na akili tutazunguka huku nitakafanya nini? Alikuwa sijui mimi na ndia utanyosha tu huku. Yawezekana siku hizi kuna hii ndia ya kwenda ya kupita Shakahola. Si ndio Shakahola ni huko huko? Si ndio ndia Shakahola ini? Jamanini. Ile compound ya Ezekiel siko huku, ukitoka karibu na kupita Mavueni pale utaliona ile. Wa umeshaipita Shakahola, umewahi kwenda? Almuhimu, alhasil, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam takalo kulizungumza hapa, alikuwa na tabia akitaka kwenda mahala haeki clear nini, ili ayua kuna watu wana tabia kutoa information. Sasa mtu akitoa information atatoa wrong information, Na mimi Mtume sikutoa wrong information. Mimi nimekwambia nendao Voi kwa kumaanisha siwezi kwenda Voi ila lazima nitapitia tuko. Sasa na uzuri ni kuwa kule kwenda Mariakani kuna ndia nyingi, kama atoka Malindi aweza kuingia kwa Mombasa, aweza kupitia kwa Mavueni, umeona? Sasa wewe utamngojea kwa upande gani? Ukimngojea kwa Mavueni hiyo ndani hiyo umekula kwako. Ukia kumngojea Mtwapa kana lazima atapitia hapa, ingia Mombasa ndio aende Mariakani, umekula kwako. Mimi ingia kwa Mavueni. Umeniona? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa, na tutaona hata hapa ndani ya hichi kiswa namna gani Mtume pia alikijibu majibu, si urongo lakini ndio majibu. Watu wakatoka. Walipotoka huku nako, yule atokaye kwenye msafara Abu Sufyan ilikuwa si mtu mughafal. Yake kuna watu barabarani, yeye huambiwa oi, barabara bwana hatari, yeye ukitilia usikiza nyimbo tu hana habari. Yaki maadamu umeshapewa attention, yataka kila ukienda uangalie huku, uangalie huku, uangalie side mirror, nani ataka kuvamia, nani ataka kulirukia ile gari. Uwe, yani uwe alert. Bose, hii barabara kuna na, hey, hichi kitotoro kuna nazipanga hapa. Kuna neno kitu tasbihi na umefunga na mato. Ukitoa mtangaito makosa ni yako. Wale jana wamenipokonya. Ulipoambiwa mapema wewe. Yaani tembea na wewe kama kuna mtu wafanya nini? Wamtafuta, umeishika bakora. Manake hata atokea utarudie nyuma mwanzo. Sasa Abu Sufyan yula yote yuatembea, lakini ana focus. Mara yatuma mtu huku, mara yatuma mtu huku, mara yatuma, ataka kujua habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye huku ametoka, na yeye pia ametuma mtu ili ule mtu afanye nini? Aangalie kuna watu wametumwa. Abu Sufyan katika watu walikuwa amewaweka kuzunguka zunguka, wakaja kumletea habari, bosi, huko mbele tumepambana na mavi, tumepambana na choo cha ngamia, lakini kile choo cha ngamia tulipoki vunja vunja tumekuta kuna koko za tende. Tende yenyewe ya Madina, ina maana kuna watu kutoka Madina wako on toes. Angalia experience ya watu, angalia watu walivyokuwa. Unajua watu, muona hii ndio experience, sio mambo kwenda kuketi kwenye kompyuta tu kukitokea lolote. Yaani leo badala mtu kukodishwa amefanya kazi baharini miaka 30, haenda katukulia mtu hiyo bahari hayaingia nini, hata na karatasi. Kukitokea jambo sema ukiwa hivi umefanya vipi? Rudi kwenye kompyuta. Watu wana experience ya akhi, aweza kukwambia haya huyu. Kuna bwana mmoja siku moja, ngoja niwahadithie hichi kisa muone kuna watu wana experience. Kuna bwana mmoja siku moja alizaa watoto wangapi hao? Alikuwa na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Abdullah, wa pili anaitwa Abdullah, wa tatu anaitwa Abdullah. Watoto wote watatu majina yao wote waitwa nani? Abdullah. Huyu bwana aliandika katika wili yake wasia, Abdullah yarith, Abdullah la yarith wa Abdullah yarith. Yani Abdullah mmoja atarithi, mmoja asirithi na mwingine arithi. Sasa huyu watatu, huyu wa katikati alioandikwa asirithi ni Abdullah upi? Baba amekufa, mama ametoa wasia, kiangaliwa imeandikwa Abdullah yarith, Abdullah la yarith wa Abdullah yarith. Sasa ni upi hapa asorithi? Mama. Nani katika sisi hafai kurithi? Mimi sijui. Sasa nendeni kwa kadhi. Kadhi uko wapi? Mariakani. Kwa mfano, si ya hapa haya. Hichi kisu hakikutokea Kenya, lakini mimi napiga mfano tu. Tafanya sisipigi Kenya. Huko Tokomeoni. Nchi gani? Nchi nyingine, Russia huko. Wametoka Moscow, wenda nchi jina lingine, jina gani baada ya Moscow? Ha? Haya, mwili mwingine wito, tunene wito ya Russia huko. Sawa? Wale katika kutoka ndiani, sikiza kwa makini hapa, njiani Wakakutana na mtu, bwana, mtu ayeuliza, bwana, hukumuona ngamia wangu? Mmoja amwambie ngamia wako ntongo, akamwambia ndiye haswa. Mwingine amuulize ngamia wako nkiguru, maanake guu moja hawezi kukanyagia, akamwambia ndiye haswa. Watatu akamuuliza ngamia wako amekatwa mkia, akamwambia ndiye. Wale wakamwambia hatukumuona. Ah! Yaani sifa zote wamezitaja na natija hatukumuona. Sasa nyinyi mmekuwa yeye nyinyi muliwa huyu mtongo. Ngambia mimi lazima nikawashtaki kwa kadhi. Akamwambia huna haja kutushtaki, sisi wenyewe twendao kwa kadhi. Kwa hiyo ni tufuatane tu, tufanye nini? Twende. Wakatoka gumwanda gupili mpaka kwa kadhi. Akifika yule bwana akapeleka mashtaka, bwana kadhi, mimi nimekuja kuwashtakia hawa. Hawa wamemjepa ngamia wangu, kwa sababu huyo nimemuuliza, huyo akasema, akaniuliza ngamia wako ntongo, nikamwambia eh. Huyo akaniuliza ngamia wako nkiguru, guu moja hawezi kukanyaga, nikamwambia eh. Huyo akaniambia ngamia wako amekatwa mkia, eh. Kisha unaniambia mimi hakuona. Yule akamwambia ni kweli, akamwambia ni kweli. Kadhi akasema watieni ndani. Wakatiwa ndani. Eh. Yule bwana akamwambia wewe subiri, baadaye tutaifanya kesi kwa makini. Sasa kule ndani kadhi akatukua mtu akamwambia ingia na wao ndani wasikilize. Wewe ifanya kama huna akili akili wasikilize. Umefahamu kwamba watakuwa wakizungumza nini? Sasa wakitizie kule ndani wale jamaa wakaetewa chakula. Ule bwana mmoja akasema, bwana niwape habari, hii nyama tuletewa sisi nyama ya mbwa. Hii nyama ya mbwa, akamwambia hii nyama ya mbwa hii. Mwingine akasema hizi chapati mwanamke alozisukuma ana mimba. Kale experience hiyo watu. Alosukuma hizi chapati ana mimba. Mmoja akamwambia niwape kubwa, hukadhi si mwana halali, mwana haramu. We. Sasa ule bwana aifanyia wazimo wazimo, amepata linki ya kupata, amepata topic ya kupata, ana hamu atoke enda kampelekee kadhi habari. Ule bwana akitoka akataka muelezea kadhi, likawa limemchoma lile, mimi mwanaharamu, hawana adabu sana, itakuwa yeye mimi mwanaharamu. Sasa kadhi akawaita wale akawaambia, bwana ndoni kuna kesi ya huyu, nyinyi kwa nini hamkumuona ngamia? Akasema la, sisi ngamia hatukumuona, lakini sisi tu, kazi yetu ni kutunga ngamia. Kawaida ngamia ikiwa na mato mawili hula huku na huku, lakini sisi tumeona nyasi zimeliwa upande, tukasema huyu alikula hizi nyasi ngamia tongo. Tuko kwa hiyo ile experience yetu ya ngamia tukajua hapa kumepita ngamia kipofu. Sisi kawaida ngamia lazima uone miguu minne, lakini tumeona miguu ni mingapi? Tukajua ngamia guu moja hawezi kulikanyagia, tukasema ngamia ameumia guu au amevunjika guu. Ni kweli si kweli? Akasema ni kweli. Kawaida ngamia akinya mavi henda huku na huku, kwa sababu akinya ule mkia ufanya nini? Hupepea namna hii, basi huyagawanya. Lakini ngamia mavi yameandamana moya kwa moya, maana yake ngamia amekosa mkia. Unaona experience? Wao hawamuona ngamia, lakini wameona zitu zinaofungamana na ngamia, wameshamhukumu ngamia. Bwana, umesikia? Kwa hiyo nenda zako katafute ngamia wako. Hawa hawakumuona ngamia, hawa wameona athari ya ngamia, wakamjua ngamia tabia alionayo. Tuko haya, kadhi hapataki hapo unapo hapatakapo ana hamu napo. Kadhi akauliza, nyinyi mumesema ile nyama muloletewa si ya mbuzi ni ya mbwa? Akamwambia naam. Mmejuaje? Akasema naam. Maulana Alqadhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hawa wanyama wenye kuliwa, wanyama wenye kuliwa, ukimkata tu ule mnyama utapambana na mafuta, kisha nyama, kisha mfupa. Mwanzo kama ni mbuzi Kama ni nguruwe, kama ni ng'ombe, yani mnyama yoyote wa kuliwa. Masala kuwa ni halali au si halali mbali. Mwanzo ni ngozi, pili mafuta, tatu nyama, nne ndo mfupa. Ndo likawa hawezi kukimbia kwa sababu ule mfupa na nyama wameshikana, hawezi kwenda kokote, kwa hiyo ndiko pale pale. Lakini wanyama wasoliwa, kina mbwa, kina chui, kina simba, mwanzo ni ngozi, pili ni nyama, tatu ni mafuta. Mafuta na mfupa, mafuta na mfupa hushikani, ndo kaona wale wanyama wana mbio zaidi. Na huyo alikuwa namna hii. Hawa jamaa si mchezo hawa. Lakini ngoja nikafanya. Akaitwa mtindaji, we sema kweli ulichinja nini? Akasema bwana, jana mbuzi ulipotoa amri tuwatindia, wa mbuzi wote walikuwa wametoka, kuna kijibu kimekaa pale tukakitindia. Haya, na wewe uliosema humkate, nani aliosema humkate kwamba alosukuma mwanamke? Manake kadhi wauliza mmoja mmoja, ataka kujua. Yule akasema ni mimi nilosema nyama ya mbwa. Hamkate? Akasema ni mimi. Umejuaje? Akasema kawaida mwanamke akiwa hana mimba akisukuma ule mkate atasukuma mpaka huku, lakini akiwa na mimba lile tumbo humpinga usukuma upande ule tu, huku hakusukumika vizuri. Akaenda kiuliziwa mfanyaji mikate kweli, yule mama leo alikuwa hako, ikawa mtoto wake amsitiri, naye ni mjamzito, ausukume zile chapati, zikaonekana zile chapati za mwenye mimba. Sasa swala la tatu hapo, nani alionena kadhi mwanaharamu? Akasema ni mimi. Kwa nini? Akasema kawaida mwana halali hamtumi mtu kufanya ujasusi. Ukimwona mtu ana tabia ya kufanya ujasusi, nenda kumwangalia, huyo yule ni mwanaharamu. Tabia hizi za tabia za wanaharamu. Kadhi akawaambia asante nime. Sasa kadhi akatoka akamwambia rudini ndani. Hajasikiliza kesi yao. Kadhi akaenda kwa mamake, akamshikilia akamshikilia mpaka mama akamwambia kweli babako alikuwa na senti nyingi, lakini ilikuwa hawezi kupanda mbegu. Nafikiri tumefahamu ha? Sasa na mimi nikaona hizi senti kifa huyu zitapotea. Kazi ya kibarua, kampa kazi ya kibarua naye akaifanya vizuri. Kanipa barua na bahasha yake, ndo kakuzaa wewe. Kwa hiyo wewe yule si babako, pole mwanangu, nimesita siku zote, lakini wewe kimbelembele chako kimekuwa mpaka umeyafutua. Basi kadhi akajua mimi kadhi mwanaharamu, lakini hako Kenya kadhi huyo. Haya, sasa ule ataka kujua kesi zao wale akawaita, na nyinyi mmekuja na kesi gani? Akasema sisi, mnaona mimi naitwa Abdullah. Na huyu sasa kadhi si ameshawamaki, alonena habari ya mbuzi ni upi? Alonena habari ya chapati ni upi? Na alonena habari ya kadhi bwana haramu ni upi? Mimi naitwa Abdullah na huyu aitwa Abdullah na huyu aitwa Abdullah. Ehe, sasa tatizo liko wapi? Asema babetu aliatawasia akasema Abdullah mmoja atafanya nini? Na Abdullah mwingine harithi, na Abdullah mwingine atarithi. Sasa tunataka kumjua huyu asorithi. Akana asorithi ni huyu alonena mimi mwanaharamu. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu na hakika huyu mwanaharamu kama mimi, kwa sababu huyu mwanaharamu ila mwanaharamu. Ha? Waarabu wa Pemba huyu ana hangeniua kama mimi mwanaharamu ila na yeye nani? Naende akaulize. Sasa ukaona hamu na ule Abdallah. Sasa akarudi kwa mama. Mama, haya naambia kweli mimi mwanaharamu? Akamwambia la, wewe si mwanaharamu. Wewe si mwanaharamu. Wewe ni kijana, babako alikuokota. Huyu mume wangu alikuokota, sijui nani alikuzaa wewe, si wa huku haswa asili, lakini babako alipokuokota, huyu ambaye kwamba wewe muita baba alikuokota, akasema huyu mtoto kaja naye usiku nyumbani na twasubiri mpaka alfajiri pale watu waswali msikitini, mimi nikiingia watu rukuu nitamweka huyu mtoto. Watu wakimaliza kuswali kila mmoja atakuwa akipiga yowe. Nani kipitupa kijana? Mimi nitakwenda mbele za watu. Jamani nini? Ni atiani mimi nitafanya nini?
Tamlea. Mimi nikamtukua kijana nikamlea, watu wakajua huyu kijana, kila mmoja huyu kijana mimi nilimwokota nikamlea. Lakini mimi kwa kutaka baba yako kutaka kustiri wewe akakupa jina la Abdallah. Wa kwanza akawa ni Abdallah, wa pili wewe ni Abdallah, alafu mimi nikazaa tena na watatu akamuita. Sasa watu wote wakajua hawa watoto wa fulani wote waitwa Abdallah, lakini wewe ule si babako. Kwa hiyo wewe si ulimzundua kadhi nani? Na hakuna mwiwa mwanaharamu ila mwanaharamu. Hasili katika hichi kiswa, malengo katika hichi kiswa ni kuwa kuna watu wana experience. Muweke mtu katika kazi ambaye mtu aelewa, usiangalie ujamaa yangu. Angalia mtu ameshaweza kushika choo tu cha ngamia akajua hichi ni choo cha ngamia, na ngamia wenyewe amekula tende, na tende yenyewe ya kutoka wapi? Bara la Arabu lote lina tende, lakini wajua haswa tende ya Madina iko vipi? Na umenifahamu? Mimi nakumbuka pale Amu ulikuwa ukinipa tonga, kuna matunda watu wa tonga, kwa sababu mmefanya kazi mno ya kusanya matonga. Naweza kuambia haya matonga yatoka milimani fulani, kwa sababu ile milima yenye matonga takriban yote mmeyatembea kutafuta tonga yaliokuwa tamu zaidi. Na hiyo hili ukienda nalo kwenye soko tukishindana, wewe ukienda matonga tukwambia mimi nataka Izudin tamu. Sasa nimeyayua, sasa nimezunguka. Sasa nilikuwa na experience mpaka matonga, kwambia hili tonga kitovu hili umelitukua mahala fulani, hili la mahala fulani. Experience ya kazi. Abu Sufyan alipopata habari kama hii, tumekwenda sana. Abu Sufyan alipopata habari kama hii akamwambia, jamanini, kuna watu waja kutuvamia, nani hajui? Sasa akamkodisha bwana mmoja aitwa Dhamdham. Dhamdham ni mtu alikuwa hodari kwa kupeleka farasi, mtu hodari sana. Wajua farasi Mungu amemjalia yuwakimbia, lakini na akipata mtu hodari hukimbia. Sangine unaweza kuwa una gari Probox ukapita magari ya kisawasawa. Tatizo si kwamba gari lako huenda mbio, tatizo madereva walioko kule mmigoza. Siku moja mimi nimesafiri na dereva wa malori hawa, nimempa gari hapiti 60, bosi ni hawa, mimi nimezoea malori. Kaambia keti kando, wewe umezoea malori utafikisha yeye hapa 60, hela wewe tutafika yeye na bado uko kwenye lori. Sasa akamkodisha Dhamdham, hey Dhamdham, kimbia Maka, waambie jamaa wafanye kivovote waje wa usevu msafara wao, msafara wataka kuvamiwa. Tupate hapa na pahala pengine ambapo mpatamu zaidi hili tukio. Kumbe Maka huku kumeshatoka mlipuko kitambo, kuna ndoto iliyotwa. Ndoto gani? Inshallah kesho tukuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swali?